Kituo hiki ni muhimu sana katika kuendeleza sekta ya kilimo na biashara ya mazao yake kama ilivyokwisha elezwa. Hii inatokana haswa vile vile kwamba dunia kwa sasa inaendelea kupunguza au kuondoa kabisa kwenye maeneo fulani matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo katika ile effort nzima ya kuwa na biocontrol, huu ni mchango mkubwa mno. Na unajua ya kwamba kuna effort nyingi tunazoendelea nazo katika pressure kubwa ambazo nimezipata kutoka kwenye public katika kipindi changu cha uongozi wa mamlaka ni ile effort ya kuremove zile highly hazardous pesticides. Kama unavyojua inachukua mchakato, tuseme kwa mfano ukichukua mbili tu na leo umepewa takwimu ya moja, zinc phosphide ile ya kwenye mapanya inakuwa classified kama highly hazardous, lakini hatuna mbadala ambao unaweza kuwa na efficacy kama ile kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni vituo kama hivi ambavyo vinaweza vikaendelea kutupa utafiti na kugundua tufanyaje. Hata ile fungicide ya kwenye korosho nayo kuna sehemu ambayo inakuwa classified kama highly hazardous. Kwa hiyo ni vituo kama hivi na ushirikiano labda na TARI kwenye pesticides nyingine tutaweza gradually kwenda na kupunguza sana. Uzuri ni kwamba mamlaka iko thabiti sana katika kuhakikisha ya kwamba hatuvuki zile threshold ambazo zinahitajika. Hatujawahi kupata notification yoyote ambayo labda imekuta minimum levels za hivyo viuatilifu zimo ndani yake. Mgeni rasmi, sisi kama bodi ya wakurugenzi na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu tunaiona hii fursa, ukizingatia kuwa miundombinu iliyopo TPHA inaendelea kuboreshwa na hii ni hatua nyingine tena. Tunatoa shukurani zetu kwa nguvu kubwa ya wizara, particularly kabisa au specifically kwa Waziri Bashe na wewe na timu nzima iliyoko pale katika kuweka miundombinu na kuisaidia mamlaka kuweza kukizi matakwa yake au majukumu yale ambayo yamepewa. Na sisi bodi ya wakurugenzi tuna kila sababu ya kukupongeza wewe binafsi. Mimi ni shahidi kwa jinsi ambavyo maelekezo yako na mikutano tunayokuwa na wewe, na hata kama usipokuja wewe, watumishi ambao unawatuma wakuwakilishe kwenye siku ambazo ni za muhimu kama za afya ya mimea, mikutano yetu ya ndani, kwa kweli tumeona wazi kabisa jinsi ambavyo tunapata ile support inayohitajika kutoka kwenye wizara mama. Okay. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu sisi bodi ya wakurugenzi wa TPHPA kuwa usimamizi mzuri wa kituo hiki utapelekea kuimarika kwa uwezo wa kituo katika kutoa huduma ya udhibiti kwa njia udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia, kuongeza wigo wa matumizi ya njia za kibiolojia katika uzalishaji wa mazao ya kilimo nchini, kuongezeka kwa ufanisi wa maabara katika kuhakiki ubora wa viuatilifu hai nchini, kuimarika kwa masoko ya nje kama alivyokwisha taja mkuu wa mradi ya kwamba hizi SPS na kumiti hizo conditions zote ni muhimu sana. Itasaidia hata kwenye mambo ya traceability na kadhalika. Vile vile tutaongeza wigo wa mashirikiano na taasisi nyingine za ndani na za nje. Taasisi za nje ukitaka kushirikiana nao huwa wanapiga due diligence kidogo na kujua wewe una nini na tunaweza tukacollaborate kiasi gani. Kuwa na facility kama hii inatupa upper hand pale TPHPA kuweza kuforge hizo relationship. Lakini bodi vile vile inaangalia vituo kama hivi na kuangalia ni namna gani ambavyo vinaweza vikachangia kwenye juhudi kubwa ambazo za kimkakati kwa wakati maalum. Nikupe mfano mmoja tu. Tunajua umuhimu na juhudi inayowekwa katika kuboresha ugani. Tunajua ya kwamba vituo zamani vilivyokuwa vya Liti na Mati sasa vitakuwa ni vituo vya kufundisha wagani na wakulima. Tumeshajipanga tayari kuanza kuhakikisha ya kwamba vituo kama maabara hii, maabara za TPHPA na nyingine zote tutakazokuwa chini yetu zinaendelea kutoa majarida na miongozo ya mafunzo ya masuala kama haya. Kwa hiyo wakati wale wagani wanaenda, maafisa wa ugani wanaenda kwenye vile vituo, sisi lazima tuwe na mchango wetu kwenye taaluma gani ambayo tunaweza tukaitoa. Na tunaona ya kwamba kwa TPHPA tuko maalum kwenye eneo fulani ambalo si rahisi kwa mtu mwingine kuweza kulifanya. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa Katibu Mkuu ya kwamba tunafuatilia maendeleo yaliyoko ndani ya wizara na majukumu na mipango iliyoko pale na kuangalia ni namna gani sisi tunaweza kuchangia. Nafikiri unaona jinsi ambavyo tumeitikia wito wa BBT na kazi tunazozifanya kule. Vivyo hivyo kwenye ushirika Na mabadiliko yanayotokea, kuna namna ambavyo tutaweza kufanya ili wawe na uwezo mkubwa zaidi wa kushiriki kwenye shughuli za TPHPA, kwenye maendelezo ya extension workers au maafisa ugani. Ni lazima tuwape knowledge ambayo itakuwa inatokana na uchunguzi, tafiti na maandiko ambayo yanatoka kwenye kituo kama hiki. Kwa kipekee sisi zaidi bodi ya wakurugenzi TPHPA tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa uongozi wa Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha ujenzi huu wa maabara hii. Kwa kweli ni jambo linalotupa faraja kubwa sana. Pia ni washukuru wafadhili wetu, Benki ya Maendeleo, African Development Bank, na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na GAFSP, hii General Agriculture and Food Security Program, katika kufanikisha ujenzi wa maabara hii. Nirudie tena, asante sana na tunafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo hapa.